Ulinifanyia hivyo?
Mimi sikuwa karibu.
Hukuwa karibu, ulikuwa wapi? Ulikuwa umeenda mbinguni?
Hapana, sasa tangu siku ile niliachiliwa wewe tulionana naye.
Tulionana wewe. Si nilienda nikaenda mpaka TZ nikapata mmetengeneza mtoto wangu, mmetengeneza na nani?
Sasa kwani mimi nilikuwa nimekutuma huko?
Saa hii unanirudishia hasara. Unasikia vile nakwambia?
Na pesa ngapi?
Mimi sitakangi ujinga unakuanga. Unasikia nimechoka na wewe, umenichokesha.
Na pesa ngapi?
Sijui kama unanielewa eh?
Na pesa ngapi?
Unanielewa vizuri sana.
Hapana.
Unielewi hata kidogo.
Sikuelewi. Sasa mko
Nilitoka hapa nikaenda mpaka TZ. Umeishi kujificha ficha. Si ni kweli?
hapana, sijajificha mimi.
Unadhania ukijificha, hujajificha nini?
Sijajificha. Sijajificha mimi.
Unadhania na sikuoni vile unashika shingo.
Sasa ona huyu mama, mimi nimejificha mpaka
Unaenda hivi. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Shame on you, hata una akili kimwanaume kikubwa kama wewe.
Mama Miriam, sasa ni nini ba?
Kazi yako ni kuharibu wasichana watu hapo kitupa.
Sasa Mama Miriam, nini nakusumbua wewe?
Si uliona ni vizuri unaona mtoto wangu?
Sasa ni nini unafanya mbele ya watu wewe?
Nikatoka nikaenda mpaka TZ nikarudi. Ni kweli ama ni uongo?
Sasa unataka nini?
Si niliambia nani akwambia nilienda TZ?
Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini?
Wakati nilienda ukajua nimeenda, si mlichukua mtoto wangu mkatibu.
Sasa mimi nisikia unanitafuta kila pahali, ningeishi kutembea tembea huko.
Si ulisikia mtoto mkajua vile mlifanya mkatibu ndio niende hasara.
Haya.
Haya, nirudishie pesa yangu sasa. Nirudishie hasara yangu.
Sasa pesa nakurudishia aje mimi?
Ulikuwa unadhani umejificha, si ndio? Simu nikikupigia ingine, ukweli ama ni uongo?
Sasa ulisaidiwa na ule ofisa tena unataka kuitisha pesa.
Then ukarudi ukahama, akanisaidia. Kwani yeye ni Mungu alinisaidiaje? Mbona wakati nilikuwa na shida Mungu nisaidia? Wakati nilikuwa na shida mbona Mungu nisaidia?
Sasa wewe mtoto alitibiwa na unaitisha pesa bado.
Mtoto lakini ulikuwa unalala naye, si ndio?
Ati ulikuwa na yeye, ulikuwa hapa mimi nikiara na yeye.
Ni mtoto lakini ulikuwa unamtumia, si ndio? Wewe simamisha nini wewe?
Ulikuwa hapo nikiara na yeye.
Tuheshimiane. Unaniona vile niko hivi?
Ulikuwa hapo mimi nikilala na yeye. Ulikuwa hapo mimi. Hebu ambieni huyu mama aache mchezo. Eh?
Hapana, huyu ni kuua nitaua.
Hapana, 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 hapana,
Huyu mwanaume, wewe sikiliza basi, hapana, siwezi kubali hata kidogo.
Eh?
Siwezi kubali hata kidogo. Siwezi kubali hata kidogo.
Ngoja, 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 ngoja,
hakuna vita, hakuna vita, hakuna
Siwezi
ngoja, ngoja.
vita.
kubali, hapana. Wewe unajua
Ngoja.
Hapana, hakuna vita, hakuna vita,
ujue yenye imenitendekea.
Eh?
hakuna vita. Hakuna mwache, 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 mwache.
Unajua ujue yenye imenitendekea. Ha?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wacha nikueleze, sikiza.
Mtaongelea hiyo mambo,
Ngoja,
Sikiza kiasi,
mtaongea hiyo mambo,
ngoja, ngoja, ngoja,
sikiza kiasi.
mtaongea.
ngoja.
Hapana, hapana, hapana.
Sikiza kiasi.
Ngoja, ngoja.
Ha?
Sitani kuleta maneno hapa, hapana,
Ngoja, ngoja.
Ngoja.
hapana, hapana.
Unajua mtu alienda akaroga mtoto wangu na akamtumia.
Ngoja. Eh?
Huyu kwani wewe
Eh? Huyu si mtu.
Eh?
mzee umefanya nini wewe?
Hapana, unasikia sasa anasema ati mimi nimeishi
Huyu hata siwezi. Na ufanye hata kuwa unamuulizia.
ati nimeishi kulala na mtoto wake.
Hiyo mambo mtaongelea
Mimi nimelala na mtoto wako mimi.
Hapana, sitaki kusikia, sitaki.
Eh? Mimi
mzee,
Sitaki kusikia.
nimelala na mtoto wako mimi.
Sitaki kusikia.
Mimi sijakula mtoto wako.
Sitaki kujua kula ama ukae.
Ai, mzee umefanya nini?
Sasa unasikia sema ati mimi nimeishi kufungia ati mtoto wake amekula.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Ai mzee,
Wewe ufai kuwa kitu na huyu mtu.
Sasa unataka namna gani?
Nataka unilipe hasara yangu.
Ama ngoja nini sasa?
Wewe nisaidie na ile kibeti.
Mimi sitaki mtoto wako.
Narudi TZ saa hii.
simuachilie, simuachilie basi.
Simuachilii, toka kama mtoto mbaya na mimi. Nisaidie hii kibeti.
Mimi mtoto wako sitaki.
Mimi hata sitaki kujua huyo lazima uoe.
Ni muae cha nguvu.
Huo utaoa upende usipende.
Ni muae cha nguvu.
Sitaki kujua. Wakati ulikuwa na wewe unajua ni cha nguvu.
Mimi ni muae cha nguvu.
Sitaki kujua.
Huyo msichana wako nilala naye mimi.
Hiyo ni usu. Hiyo ni usu. Wewe unamwambia toroke nini?
Ngoja mimi niwae naye, niwae mtoto wako cha nguvu.
Eh? Unirudishie hasara yangu.
Turudi huko TZ ulikuwa.
Na kitu ya pili, huyo mtoto unamuoa.
Nani?
Upende usipende.
Mimi sio yeye, sio yeye.
Kazi
Sio yeye, ndiamuhikia.
yako ndio kumhikia.
Simuai.
Kazi yako ni kutumia watoto. Ulishika ukatumia, ukamkula, ukamroga.
Ulikuwa
Nilikuwa mali, nilikuwa nimeelezewa kila kitu.
hapo nikilala na yeye. Eh, ulikuwa unachungulia nikilala na yeye.
Nilikuwa nakuona hivi kwa kioo. Nilikuwa nakuona hivi kwa kioo.
Mimi siwezi kula huyo, nilikataa.
Nakwambia utamuoa hata uoe bibi 20.
Sitaki. Sitamuoa, sitaki.
Huyo amekuwa reject na atakuwa bibi yako.
Yangu, bibi yangu mimi simtaki.
Mtaki, yes, yes. Atakuwa bibi yako.
Simtaki. Eh?
Utamtaka, nakwambia utamtaka wewe kimwanaume.
Sasa wewe uchunguze, ufanye tena utafanya ama urudi huko TZ shauri yako.
Nichunguze nini? Huko ndio narudi saa hii. Unaona vile niko hivi?
Fanya nini?
Huko ndio naenda saa hii.
Fanya nini? Saa hii siogopi.
Hata ndio nilikuwa naenda. Nimefurahia sana kukupata.
Saa hii siogopi.
Nimefurahi sana kukuona hivi na macho.
Saa hii siogopi na uniachilie.
Sikuachilie, enda mahali unaendanga.
Uniachilie.
Unajua naweza kupigia nduru chombo hapa.
Akinipigia nduru. Akinipigia nduru.
Eh? Utakata na gani hiyo? Ni pause.
Tulia tulia.
Yaje Gai amekutoa ndugu ndugu.
Huyo mama ameenda.
Nini mnaulizana na akina mama wewe?
Unajua ni unajua kuliko hivi huyo mama kuna story ilikuwa inaenda ati okay, ni story mrefu. Sasa anasema ati nimefungia mtoto wake kwa nyumba.
Unakula watoto.
Hapana. Unaona hata amefanya nini kujifungia kwa nyumba? Si unakumbuka? Okay, wewe sijui kama unajua. Walikuwa wanatafuta na kashusho kengine.
Hata kuna wengine wamekutafuta hapa. Ni kama wewe ni
Mimi mwenyewe.
kama umezoea wewe kula wasichana hapa.
Hapana, wacha nikwambie, unajua huyu mama kuna story ilikuwa. Sasa vile kulikuwa ni kwamba ati kuna okay, msichana wake ni mkora mkora kidogo hivi. Walikuwa wameniuzia, walikuwa wameuza mtoi wa wenyewe. Sasa hawa Mtoto hakuwa wao.
Eh.
Sasa huyu mtoi tena akakujiwa.
Sasa wewe ulinunua mtoi.
Okay, sasa mimi nilikuwa nadai pesa kwa njia mingi.
Eh.
Nikaona ni kama wako na kisirani, mimi nikabidi ni okay, vitu zika hapa mingi mpaka za uchawi.
Eh. Sasa
Sasa vile ilibidi sasa amekaa pahali, nimewaweka pahali ndani mpaka nilipwe.
eh.
Sasa kisirani ikaanza.
Kwani ulikuwa umeweka kama hostage?
Hapana, sasa nasikia yeye anachangia tu, mimi nilikuwa namkula. Mimi sikuwa namkula.
Eh. Eh.
Mimi kama hiyo tau kinyaja ndio mbeca.
Sasa
Lakini huyu mama anasema mimi nilikuwa nakula mtoto wa mimi sikuwa namkula, mimi ni pesa nilikuwa nataka.
wapi?
Na sasa hiyo kashoso unasikia akisema hiyo wakati alishindwa na kulipa hiyo pesa, kuna wakati ilifika sasa kuna mtu alimsimamia nini atibiwe hiyo nini mauchawi.
Eh. Eh. Eh.
Sasa naye huyu alikuwa ameenda TZ kutafuta njia zingine za kutibu mtoto wa kutafuta mtoto wake.
Eh. Wake. Eh.
Sasa hii story mimi kuna mpaka makarao na nini na nini, mimi nikaona kwanza nijipi. Okay, nilikuwa nimeshikwa na kina jamaa wanaitwa kina Siadeni na makarao, ilikuwa ni story mrefu. Sasa ikabidi nimejificha kama siku kadhaa hivi. Sasa ya kukaa kwa nyumba, siku nikaona hapana. Nikaona hapana.
Sasa
Nitoke nje unimaze niende nitafute job.
eh.
Juu bado maisha inahitaji mambo mingi. Sasa nikaamua okay, kuna mpaka watu wengine bado najua tu wananitafuta.
Sasa ume eh.
Lakini kwa bahati mbaya nimepatana na hako hapa, nimeshikia tuktuk sijui somewhere pale.
Eh.
Sikuwa nimemuona.
Eh. Eh.
Sijui ni kama amejificha na jamaa alikuwa hapa hivi.
Eh.
Sasa
Sasa huyo mama umjui?
hapana, namjua si yeye ndiye mama huyo dem.
Oh, huyo mlikuwa na yeye.
Eh.
Eh.
Sasa mimi okay, mimi nilikuwa naenda shughuli tu za kutafuta wera job.
Eh.
Nimekuwa kwa nyumba kaa siku mingi.
Eh.
So sijui sasa hapa itakuwaje juu nimeona saa watu bado ni kama wananitafuta huku mtaani, lakini huyu ni kama alikuwa shughuli zake za kwenda. Nimesikia akisema sijui anarudi TZ, sijui ni wewe. Nimesikia wewe akisema ati ni wewe mtoto wake.
Eh, ameongea kitu kama hiyo.
Sasa bro, mimi ni job natafuta by the way.
Eh. Sasa lunch umekula?
Amazee, okay, sijakula lakini mimi sana sana kazi ndio nataka. Unaweza chukua namba yangu.
Eh, namba yako naweza chukua.
Chukua namba yangu bwana. Kesi ukipata ka job unaweza niitia na okay, kuna mambo mingi nahitaji sana, chukua namba yangu ya simu.
Eh. Na sasa hiyo tabia utaacha hiyo hiyo.
Hapana, hiyo si kitu ati ni kitu nimefanya. Okay, mimi ni pesa nilikuwa nadai.
Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa hata nimeanza kushangaa na bado nataka kuendaenda mbali na natembea miguu. Kuna watu wengine bado.
Eh.
Kuna watu kwa jamaa, kuna karo fulani anaitwa Tom.
Eh.
Ako na chapaa zangu na saa pia yeye nashindwa kama ai, hebu nipe hiyo changanyikiwa.
Hiyo namba yako 07
0713
713 189 29.
189 093. Eh, lakini mazee karibu hata ninarudia nguo man.
Eh.
Eh?
Eh.
Sasa nitafanya okay, ukisikia mtu anaitana kazi kama ya udere, hata kama ni mjengo, kazi yoyote.
Basi kwa hivyo wewe ni dereva.
Eh, mimi niko na nini, niko na mpaka dai nini, license.
Eh. Eh. Iko valid?
Eh, sawa kama unasikia tu mtu anajua nini.
Oh, sawa.
Mimi ndiye na hii ya jamaa ni.
Ah, sawa.
Sasa utakuwa umenisaidia.
Twende hapa ukakule lunch basi.
Eh?
Twende ukakule lunch.
Oh, utanibaia lunch.
Ah, si ndio? Ah, nimekuhurumia vile nimeona umeshikashikwa hapo. Eh.
Ah, kama kisirani hiyo baba.
Eh, eh. Eh, eh, huyo ni
Kisirani.
Fuata
Niwafuate.
kanda jo atanisoma.
hapa kwa kibanda. Eh, mabe. Ai, unapika nini huku?
Nimepika ugali na omena.
Ati?
Ah, yeah.
Ugali na omena.
Eh, utakula nini wewe?
Ugali na omena. Ugali na omena.
Iko ready?
Hakuna nyama.
Kuna nyama?
Eh?
Nyama imeisha.
Wakununulie.
Au omena iko sawa, tununiwekea tu greens.
Teka.
Unataka boto.
Eh? Eh?
Unataka boto.
Eh? Hapana, mimi nataka tu greens.
Sasa kwa
Utachoma.
Umeenda?
Omena.
Umeenda hapo.
Weka tu omena.
Eh, niwekee omena.
Kuna choma.
Eh?
Maze.
Eh, manzee huyo mama amenisumbua.
Aya, eh. Unaniambia hujawahi?
Maana ananishika manzee, alafu ndio sitaki kumchapa. Unajua sasa yeye
Mimi huyo, huyo mama ni mbaya bana. Huyo hata uwezana na yeye.
unamjua?
Huyo ni hatari, ni hatari bana.
Eh, asante sana bana. Eh bana. Bro.
Umeshiba.
Eh bana.
Ah, uko sawa?
Asante. Eh.
Nakuongezea kanyama. Ah, sawa.
Niko sawa. Ah, nimeshukuru. Nimeshukuru, tutatembea siku ingine.
Sawa, twende hivyo.
Eh bana, kaa tunaweza kutoa video hii na pande hii.
Asante sana manze.
Wewe unakula nini?
Mimi hata mimi nakula hivi tu.
Hiyo mena eh.
Eh, umeona.
Ndarĩte tene.
Eh.
Eh, au kama mama kamenisumbua. Uko unamjua huyo mama?
Ah, huyo namjua huku.
Eh?
Wa huku.
Ukisirani namna hiyo.
Lakini tunajua
Tumesumbuana na yeye muda mrefu.
eh,
Sasa anasema sijui niliingia mtoto wake kwa nyumba, mara nimekuwa sijui nilikula msichana wake.
ulikuwa unamkula?
Hapana, unajua sasa msichana wake ni ukora ukora tu.
Eh.
Ni ukora ukora. Okay.
Lakini kama mlikuwa urafiki hivyo.
Ai, sasa mpeleke wapi wasichana wamejaa huko mla?
Eh. Unakunywa chai?
Eh, tanibaia chai.
Unakunywa chai?
Itashiba sana bro, lakini sasa tuibaie.
Sawa, si chai.
Nipe chai.
Eh.
Ah, niweke chai basi. Niweke chai.
Nikuwekee chai ama ukule kwanza?
Kula kwanza.
Weka tu ikae hapa ipo hapo wange.
Nani amekwambia?
Eh, hapo kama mama kamenisumbua.
Eh.
Sasa lakini ukisikia namba nini, ukisikia job unichukulie nini?
Alishachukua namba yako.
Eh, mzee kula ugali.
Eh, hiyo umeenda iko sawa.
Sawa sasa. Niwakatie avocado.
Kula hata ile hapo.
Avocado mtakula na omena.
Kula hata hiyo hapo.
Niko sawa hivyo, takula hivyo tu.
Mzee, nisaidie hiyo avocado.
Niwekee hiyo chai niambiwa niwekee.
Ukuria wapi? Ukuria
Kwenda huko.
Eh, mazee mkisikia job niiteni tafadhali.
Ah, hiyo.
Nimekaa nyumba siku mingi, nimeamua sasa wacha kisirani kama itaenda ende ende.
Sasa ni kujificha. Ulikuwa umejificha.
Unajua nilikuwa namjificha sana, nasikia kila pahali ananitafuta.
yothe ya nyama yakwa.
Lakini unajua sasa kuna pahali nasemanga wacha. Hiyo ni over.
Do. Pima.
Hii ni avocado. Kwani ulikuwa umekaa na msichana wake kwa nyumba?
Urenda kuria kĩ?
Ambia hata siku amemweka kwa nyumba yangu. Siku amemweka kwa nyumba yangu.
Oh, eka. Niwekee ugali nyagu sasa.
Ugali nyagusi.
Lakini umefanya poa vile umekuja.
Eh.
Eh, angenisumbua sana.
Hiyo moja.
Ah, iko sawa.
Iko sawa. Ah, kula ugali na omena.
Sasa bado kuna watu wengine tunasumbuana.
Eh.
Kuna huyu jamaa sasa walikuwa wametumia sijui, kuna jamaa anaitwa sijui Tom Karao hivi anakuanga na usumbufu fulani, alikula chapaa zangu. Sasa bado tunasumbuana. Sijui, okay, sijajua vile huku mtaani kumekuwa ama bado wananisacha ama bado sijui.
Eh. Sasa ulikuwa umejificha.
Eh, nimekaa kwa nyumba sana, nimeona sasa nitashinda kwa nyumba kwani?
Eh.
Ah, sasa acha nitoke vile tutaenda tu ziende. Umefanya poa sana juu huyo mama angenisumbua.
Eh, hiyo.
Angenisumbua sana huyu.
Eh. Unakaa na wasiwasi.
Sasa unajua lazima ukae na wasiwasi, unasikia mtu anazunguka na kanyanya huko anamtafuta sijui ni kamchawi. Unajua nilikuwa nasikia hadi ameenda TZ. Unajua kaa bado nataka nioe huyu mtoto wake.
Eh.
Unaoringĩrĩrio kĩirĩtu ikia thĩ ai. Ubaya hiyo.
Na ukitoka hapo utaenda wapi?
Sasa ile kitu nitafanya nitampea nduthi. Okay, unaweza tu hivyo vile nitatoka area hii sasa nimeona itakuwa shida kwangu. Nitoe hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Eh. Ah.
Utakuwa umenisaidia sana. Ni kitu imenipatia stress kwa siku mingi saa hii nimeona sasa wacha hii kama ni unajua huwezi ishi kwa nyumba ati juu watu wanakutafuta saa yote.
Eh.
Kuna wakati unaamua tu wewe ufanye vile unafanya kitu kiumana kiumana.
Gũthire.
Eh? Ah, hata kama makage hara geko ndeheire ngoma.
Gũthire.
Niĩ ndinamenya ũrĩa gũthire. Nishuka gani ni tuktuk pale. Sasa mimi nilikuwa navuka niende pande gani? Pale watu kuna kuanga na magari pale kwa kuchukua nini? Kuuria wĩra oro ũguo unaona hii. Sasa kumbe nao kalikuwa pale kanangojea gari. Ni taki ũndũ.
Akaanza kukuhanda.
Sijui ilikuwa day gani yangu. Alafu unajua sasa huwezi mchapa.
Ah, wezi.
Eh?
Najua kiende inaweza kukugeuka.
Sasa bahati hata ni tu alikuwa hapo akaingia hapo katikati. Kama kungekuwa na watu wajinga ningechapwa.
Eh.
Eh?
Pole sana.
Ningechapwa.
Pole lakini.
Lakini umeniokolea sana juu kama ungekuwa na watu wajinga hapo, mwanzo ningechapwa.
Hapo ungepigwa, ungechapwa.
Ningechapwa. Lakini naona sasa kama ni mpaka nitahama hii area.
Hii inabidi tu.
Okay, niko huko chini kabisa, lakini sasa inaona juu sasa kama hata sijaenda masaa mingi kutoka nyumbani sana, nimekuja nimepata hapa. Sasa itabidi hii area ni kama niondoke kabisa.
Kwa hivyo ni kama uko wanted tu.
Okay, mimi siko wote, nilikuwa na kesi lakini ikaisha. Lakini unaona sasa nao wana watu wakaachwa na magrudge kama wanataka kurudi. Hali imekuwa kesi mrefu.
Unafaa utoke hii eh.
Lakini unajua sasa sana kama area lazima ukuwe na pesa kwenda kuanzisha maisha pale pengine inakuwa bado ni costly sana, no? Nimekaa kwa nyumba nimechoka.
Yaani kama kujificha.
Si kama kujificha, hiyo ni kujificha tu. Lakini sasa nimeamua wacha kwenda vile utaenda. Hiyo TZ nasema ati ataenda nioe huyo mtoto wako. Acha aende. Unajua mimi sijawahi kula ugali na kijiko. Lakini umefanya poa, kama ulikuwa unajua niko na njaa. Hey man. Ulikuwa unajua power.